Kwa majina anaitwa Odilo Matias Kilo, ni mkazi wa Morogoro, maeneo ya Msamfu. Kwa serikali tunataka kushukuru kwa kuondoa tozo, kwa maana makato ya kutuma fedha au kutoa fedha. Kwa kweli kwa wananchi kwa naita kidogo kero, lakini kwa kuwa wameliona hilo, tunapenda kushukuru Rais na viongozi wote wote kwa ujumla. Maana ya kutuma fedha unaweza kutumia hata mzee ka shilingi 10,000 anaenda kukata shilingi 8,000 ndio anapata. Kwa hiyo kwa kweli inaumiza wananchi, kwa kweli tunafurahi sana sana. Na namna hiyo serikali yetu bado tunaiamini na tunaipenda.
Kwa majina naitwa Mohamed Ali Mzee, natokea mkoa wa Njombe. Kwa kweli hali ya tozo ilikuwa inatuumiza sana kwa sisi wananchi wenye kipato cha chini, kwa sababu hela ambazo tulikuwa tunapata tulikuwa tunaweka kwenye simu, sasa kwenye kutoa ilikuwa inatusumbua sana, kwenye kutoa tunatoa hela chache. Kwa hili alilolifanya Mheshimiwa Samia kututolea hizi tozo, kwa kweli kwa sisi wa hali ya chini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru yeye Samia, aendelee na moyo huo kwa sisi wenye kipato cha chini. Sisi kama watu wenye kipato cha chini hatuna zaidi cha kumlipa, hatuna. Ila tunamshukuru aendelee na maisha mazuri na uongozi wake huo vizuri, na aendelee huko mbele atuonyeshe na sisi tuwe na imani naye. Kwa hiyo mheshimiwa, kama hata 2025 hii ikija, yani tumpe kula, yani bila kipingamizi. Kwa hilo sina zaidi ya kuongea kingine.
Naitwa Jacqueline Fenki. Nashukuru sana Mama Samia kwa kutufutia tozo, maana kama mwananchi wa hali ya chini nilikuwa ninateseka sana, ila nashukuru sana kwa kutusaidia kufuta tozo.
Jamani wa Tanzania, leo hii tozo zimetolewa kabisa. Zimetolewa kabisa. Namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio chetu sisi wa Tanzania. Asante sana mama. Iwe M-Pesa nini, makato hamna kabisa, sasa ni free. Ni kama mwanzo tuseme, ni kama mwanzo ile ukitoa makato ni kawaida sana yani. Hamna haja ya kuogopa. Mafuta bei zimeshuka na imani itaendelea kushuka pia.